Majina naitwa Finishing Master, ni mtaalamu wa finishing za nyumba. Kwenye finishing huwa nafanya all finishing nyumba aina yoyote. Mpaka sasa nyumba nilizofanya ni nyingi sana. Watu ambao nishawahi kufanya nao kazi wanajua hilo. Nishafanya kazi sehemu nyingi Tanzania, Dar es Salaam hapa, nje ya Dar es Salaam nishafanya mikoa kidogo mingi kidogo na nyingi kidogo. Sababu miaka 8 kwenye finishing ni muda mrefu. Huwa tunapata kazi za nje ya mikoa na nyingi wamekuwa wakituona kwenye peji zetu za Instagram jinsi tunavyosupport kazi zetu. Kwa wamekuwa wakitutafuta na mwisho wa siku tunaendelea kufanya nao kazi. Tushaenda Dodoma, Tanga, Morogoro, mikoa mingi, mingine mpaka nasahau kwa sababu tumeshaenda mara nyingi sana. Kwa upande wa wasanii siwezi kusema yupi natamani wote. Mi nikibahatika kufanya finishing na msanii ikitokea, nafikiri itakuwa kitu kikubwa kwangu. Kwa hiyo siwezi kusema ni nani ambaye naweza labda nikifanya naye nitakuwa mimi nafikiri yoyote tu, haswa wasanii ambao hawa wanajulikana. Ni ndoto sana kupata bahati ya kufanya nao. Kama ikitokea nimefanya finishing na msanii, ni kitu ambacho nitafurahia na nitajivunia katika maisha yangu. Changamoto ninazokutana nazo kwenye finishing ni aina ya finishing ninayoifanya, vifaa ninavyovitumia. Kuna baadhi ya mabosi huwa kwao ni vigeni, yani hawajawahi kuviona wengine. Sasa ukienda naye kwenye makubaliano, ukimwambia mi aina ya finishing unayoifanya, inatokeaga muda mwingine mgongano, labda umemtajia kiasi fulani, anaona ni kikubwa sana, unaona, kwa sababu hajazoea. Kwa sababu sisi finishing ya kutumia mashine ni finishing ya quality ya juu sana, na ni quality, ni ile finishing ambayo haina sijui nisemeje, ni finishing ambayo imekuwa imekamilika kwa asilimia, kwa sababu ukifanya na finishing na mashine ni tofauti na kufanya bila mashine, kufanya kawaida. Kwa hiyo ukienda kwa bosi, kukaa naye kuzungumza naye masuala ya finishing, kwenye kubageni pale inatokeaga hiyo changamoto kwamba bosi kidogo anakuwa mzito, lakini huwa nawatengeneza na waandaa na waelezea vizuri kwa kuonyesha picha, video. Wamekuwa wale wachache ambao wanauelewa wanakuwa wanaelewa, na mwisho wa siku tunaenda vizuri. Kwa hiyo changamoto zingine kwangu ni ndogo ndogo, ni kubwa tu uelewa kwa bosi kuhusu vifaa. Mimi kwa upande wa finishing kwanza nilianza kujifunza tu mtaani. Nimejifunza mtaani, nikaja nikavaa vizuri, nikaanza kujisimamia mwenyewe taratibu taratibu. Lakini kubwa zaidi ni ile ndoto nilionayo mwenyewe. Kwanza wakati niingia kwenye finishing nilikuwa na malengo nayo. Kwa hiyo nimeenda kufanya kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo nilichokifanya kubwa zaidi, licha ya kujifunza, lakini huwa nilikuwa mara nyingi, kama si mara zote, huwa naangalia mafundi wakubwa nchi zingine zilizoendelea wanafanyaje finishing, aina yao finishing, vifaa vitumia. Kwa hiyo nikaangalia na kujifunza. Baadaye nikataka kuihamishia kwa Tanzania kwa sababu wenzetu kule vifaa vinapatikana kirahisi. Unaona, tofauti na Tanzania kuna baadhi ya vifaa ni mpaka waviagize kutoka kwao. Kwa huku kwetu kidogo ni ngumu. Lakini haikunikatisha tamaa kwa sababu ya ukosefu wa vifaa au uhaba wa vifaa kwa Tanzania. Nilinipa moyo nikaendelea kufanya kufanya kufanya. Lakini baada ya hapo nikaona kwa sababu na malengo makubwa ya baadaye niwe fundi mkubwa, natamani nifikie kuwa fundi labda niwe level za kidunia kabisa. Kwa hiyo nikajaribu kutafuta njia sahihi, nikapata washauri sahihi, nikaenda kozi cha ng'ombe pale VETA, nikafanya short course, alafu baadaye nikarudi tena kuendelea na masuala yangu ya finishing. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho nakifahamu, sio ile tena kama zamani ilivyokuwa kawaida. Yaani sasa nafanya kitu ambacho tayari na taaluma nacho. Faida ninazozipata kwanza, kama hivi sio swala dogo kwanza kuonekana tuna Bongo5 kukuona, alafu na wao kutamani waje wakuone, waelezee nini unachokifanya, waelezee Watanzania unachokifanya. Hii ni faida kubwa kwangu kwanza, mojawapo kwamba wameona ninachokifanya, alafu baadaye wakaja kuthibitisha kwa kukuja la site moja kwa moja kuona jinsi gani ninavyofanya. Ni faida. Lakini vitu vingine pia ni kama vile mtu mwingine yoyote anapofanya kazi, anachotarajia baada ya kufanya kazi ni kipato. Kwa hiyo kufanya kazi unapata kipato ambacho kinaweza kusaidia wewe kumudu maisha na kukimu maisha yako binafsi. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine. Kuna faida nyingi nazipata. Kama hivi kupata watu kunijua, kama hivyo Bongo5 mmeniona, watu wengine wananiona, imekuwa ikinitangaza kazi yangu. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa mojawapo ambayo naipata. Zipo nyingi lakini kiuchache tu nazielezea ni hizo tu kwa ufupi. Kwenye upande wa social media natumia Instagram. Page yangu kuu ni ile ya Finishing Master. Finishing Master unaunganisha moja kwa moja, hawachi nafasi. Lakini pia na page nyingine ya Instagram ambayo inaitwa Finishing Master 1. Unaona eh? Alafu pia na TikTok nitafuta kwa Finishing Master, Facebook Finishing Master. Mitandao mingine yote natumia Finishing Master. Hata Google wapi, YouTube, kwenye channel yangu YouTube unaweza subscribe pale Finishing Master utaniona na video zote utaziona pale za masuala ya site. Lakini pia kwenye namba ya simu na simu mbili.
Na Tigo na Voda. Hii ya Tigo ni ya 0659 41 0501, 0659 41 0501. Ya Voda ni 0673 002 000. Sasa nataka nionyeshe baadhi ya mashine. Kwa mfano tukizungumzia mashine hii ya msasa. Hii ndio main, ndio mashine inaamua matokeo ya rangi. Yaani ukitaka nyumba yako muonekano wa rangi iwe sahihi kwa kiwango sahihi ni kuitumia mashine kama hii hapa. Tulikuwa nayo pembeni yetu. Kwa hiyo tutaonyesha jinsi gani inavyofanya kazi. Ikiwa ukutani, ikiwa inasugua. Ina system maalum, inaweza inasugua, inasafirisha vumbi, vumbi inaenda kwenye begi kwa nyuma kule. Labda ungeiwasha ipeleke ukutani. Iwashe ipeleke ukutani. Okay, hebu geuza kwanza. Geuza hivi. Izime. Izime. Unaona hii mashine ilivyo system yake? Ina njia special kwa ajili ya kupitisha vumbi. Kwa ukishasugua vumbi linapita hapa kwenye diski, linapita linakuja kwenye begi kwa nyuma. Kwa kiwasha tunaona begi kwa nyuma linajaa, inaenda kuhifadhi. Kwa hiyo tukija kufanya kazi nyumbani kwako, vumbi litakuwa kwa asilimia chache sana, tofauti na kufanya kawaida. Sasa hebu iwashe uone jinsi inavyofanya kazi. Ongeza speed. Balance isiwe inacheza sana. Hapo ndio inasugua sasa ukuta. Na ukiangalia, ukiushika hata ukuta wenyewe ulivyo ni smooth sana, ni laini, yani laini sana, ni tofauti na ukifanya na mkono, kwa sababu hii inapita sehemu yote ya ukuta, ni tofauti na zile mashine kufanya kwa mkono. Kuna baadhi ya maeneo utawacha, lakini hii ukiitumia kusugulia nyumba au kusugulia ukuta itakuletea matokeo ambayo sijui nisemeje, quality yake ni ya juu, ni ya juu, ni ya juu sana. Hapo ametumia spidi ndogo, unaweza kuongeza spidi kulingana na eneo unaotaka kufanya. Kama unataka spidi kali sana, ina mlio mkali inapiga, na kama unataka kawaida kama hivi ilivyo kukulainisha ukuta ambao tayari umeshasuguliwa, unatumia kwa spidi ndogo, kwa sababu ukiongeza spidi unaweza ukachubua ukuta. Nayo ina utaalamu wake jinsi ya kuitumia, si kuitumia tu kama unavyoiona, ina utaalamu wake. Kwa hiyo vijana wangu wanayo elimu, wanajua jinsi ya kuzitumia. Nimewaelekeza na nimewafundisha, sasa ni wataalamu, wanajua jinsi gani ya kuzitumia mashine hizi. Zipo nyingi, zipo nyingi. Hebu niongezee speed. Rudi nyuma kidogo. Unaona eh? Hapo kama atasugua ukuta ukiwa tayari umesuguliwa, anaweza akausugua. Kwa hiyo siwezi kumruhusu apeleke ukutani kwa sababu huu ukuta tumesha usugua. Tulikuwa tunaonyesha tu jinsi gani inavyoweza kufanya kazi kama mnavyoiona. Hii ni moja. Tuna mashine nyingi sana. Tuna mashine za kuchanganya, mashine za kukata, mashine za kutoboa, mashine za kuspray rangi kama inavyoonekana mazingira huko juu, hiyo dari ilivyo. Kama inavyoonekana dari ilivyo. Hii dari tumetumia mfumo wa kuspray. Tukispray dari yake inakuwa smooth na inang'aa sana. Hata ukiangalia madirisha jinsi tulivyotumia, tumetumia mfumo wa kuspray, hatukutumia mfumo ule wa kupaka na roller. Madirisha yote kama yanavyoonekana. Kwa hiyo hizi ndio finish ambazo sisi tunazifanya Finish Max. Nataka tuonyeshe mashine nyingine nayo jinsi inavyoweza kufanya kazi. Tumesema tuna mashine nyingi, hatuwezi kuzionyesha zote kwa sababu ya muda. Nafikiri kama tutapata muda mzuri mwingine Bongo5 mtakuja, tutakaa tutaonyesha vizuri zaidi zote. Unaona, kwa hiyo tutajaribu tuonyeshe tu kwa uchache hii ili tusichukue muda mwingi sana. Hii hapa ni mixer ya twin one ambayo yenyewe ina mfumo wa kushoto kulia, ina maana inachanganya kushoto na kulia. Hizi chuma zake zilivyo wakati zinatembea, zinatembea kwa kupishana, mwingine anaenda kushoto, nyingine anaenda kulia. Ina nguvu na inachanganya kwa haraka. Kwa hiyo masuala ya poda, puti, gypsum na material yote kama drywall, con mix, sijui nini, zote zinatumiwa kuchanganywa na mashine ile, na inachanganya vizuri na kwa haraka. Ataiwasha hapo kidogo ione jinsi gani inavyo. Nyanyua juu kidogo mashine. Unaona? Isima kwanza. Kama unavyoona, unaona jinsi ilivyo. Hii ndo mashine yenyewe. Sasa unavyotaka hapa, kama unavyoona hii hapa nimewasha, lakini ina gia, unaweza ukaongeza ukapunguza, lakini pia ina mfumo wa tochi.
Hiyo tochi kazi yake ni nini sasa?
Unaweza kazi yake ni kama mfano ni usiku hivi
Ah, kwa tochi unaweza kuiwasha tu siku nini?
unaiwasha usiku, unaweza ukawasha ukaendelea kufanya kazi vizuri kabisa.
Zege alilale.
Unaona kama nilivyokuambia, ina gia, Ina system ya kuongeza sauti, kupunguza spidi na kuongeza spidi.
Ehe.
Sasa nachomeka chuma zake. Hizi chuma hizi zina aina, unapachika kama hivyo. Unakuja na nyingine unapachika kama hivi. Ukizikosea hizi chuma huwa zinasagana za kana kana, mlio mbaya sana. Hapo utakuwa umezikosea, lakini ukizipatia hazigusani hata kidogo. Kwa hiyo tunawasha sasa mixer yetu. Unaona? Hapo ni gia namba 2 ambayo gia yenye nguvu zaidi. Kwa hiyo unaweza ndio namba 2.
Yenye nguvu zaidi ndio ya mwisho sasa.
Hapo ni gia namba 1. Kwa hiyo hapa tumeweka gia namba 1 ambayo yenyewe haina nguvu sana. Kwa hiyo ukachanganya kitu kilaini. Kama ni poda au puti yenye mfumo ulaini ndio unaweza kuchanganya kwa spidi hapo. Ukitaka kuongeza kitu kigumu, kuchanganyia kitu kigumu unaongeza sasa gia namba 2. Unaona? Kwa hiyo hizi mixer tunazo kama tatu. Kuna kubwa hiyo, kuna ndogo ile pale, ndogo yake, na kuna kale kadogo dogo kabisa ambacho tunaweza kuchanganyia tu rangi ndogo ndogo kwenye vikopo. Lakini mashine ya sasa hivyo hivyo tuna kubwa zaidi na tuna ndogo kama hii. Hii hapa kazi yake ni kunyoshea zile koplo na sehemu zote za kuta ambazo ni kwa chini. Hizi zinaweza kupiga kwenye dari na kupiga ukutani kawaida, lakini hizi kazi yake ni kwenye kupiga tu kwenye koplo na sehemu zile ambazo unaweza kutembea kwa miguu au sehemu umetouch unataka kusugua, hutumii mkono, unatumia mashine kwa kutumia mashine ndogo kama hii. Kwa mashine zipo nyingi Finishing Master jamani. Tumesema hatuwezi kuzionyesha zote kwa sababu ya muda, tumeonyesha kwa uchache tu. Siku nyingine Bongo5 tukipata nafasi mje ili tuwaonyeshe zaidi. Kama mlivyoona tayari tumejaribu kuonyesha, tumeonyesha jinsi tulivyo decorate, kwa sababu hapa sisi tufanya all finishing. Kuanzia blender, kufunga body, kufanya decoration za aina hii mpaka finishing ya rangi.